Kabisa namshukuru Mungu sana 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 sana, yani kwa kufika, yani maiki ni nyingi sana, yani maiki ni nyingi. Namshukuru Mungu, sijui nisemaje, yani kiukweli sikutegemea kwa kupata maiki hizi hizi zipo nyingi hivi, sikutegemea kwa kweli. Mungu awabariki sana na Mungu sana awabariki sana kazi ya mikono yenu. Kabla sijaendelea sana, nadhani waandishi wa habari wote mlikuwa mnaijua na Watanzania sana mlikuwa mnaijua ile bango. Bango natafuta mume kuanzia umri wa miaka 20 hadi miaka 70. Na nahisi kabisa kila Mtanzania na Watanzania wengi wameliona hili bango, na kupitia nyinyi vyombo vya habari, kupitia media mbalimbali, hili bango limeenda limeonekana sehemu nyingi sana. Kwa hiyo nashukuru sana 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 kupitia nyinyi. Message yangu au ujumbe wangu kupitia hili bango limeweza kuwafikia watu wengi. Nimehangaika sana kuanzia Septemba mwezi wa 9 mwaka jana. Nimevaa mashela, nimebeba bango, natafuta mume. Watu walinicheka, wakaona kiki, wakaona mwandazimu, wakaona mimi ni kichaa, wakanipuuzia, lakini waandishi wa habari, media tofauti tofauti mlikuwa pamoja na mimi sana. Umeelewa? Na nimeita hapa kuwatambulisha kwa sababu Watanzania wengi bado wana maswali mengi sana. Wanataka kujua kitu gani kinachoendelea. Huyo mnayemuona mbele yenu, nadhani nimeona kidole changu kina pete. Wale wote ambao walikuwa wanasema kiki, natafuta kiki, nadhani maona nilikuwa nipo serious kama nahitaji mwanaume. Nimekaa muda mrefu bila mahusiano, nikabeba bango. Kwa hiyo sasa hivi bango langu sasa hivi hili hapa, soon naenda kuolewa. Umeona? Soon naenda kuolewa. Umelichukua picha vizuri? Hili ndo bango sasa hivi naweza niseme kama kutembea nalo, naweza nikatembea nalo hili, au kama naweza kwenda kwenye sehemu yoyote naweza kaenda nalo hili, au kama interview yoyote naweza kaenda na hili, kwa sababu sasa hivi soon naenda kufunga ndoa. Naenda kufunga ndoa kabisa. Kwa hiyo wote ambao mlikuwa mnasema naona kiki, sio kweli. Na huyu ndio mchumba wangu kwa sasa hivi ambaye amenivalisha pete. Unaweza kuambia wote. Karibu mwambie chochote.
Yeah, nawashukuru watu wote na namshukuru sana Mungu. Namshukuru mke wangu mtarajiwa kwa sababu maisha ya mahusiano yamebeba vitu vingi sana. Na kwa vile yamebeba vitu vingi, yana ngazi au stage mbalimbali. Kuna stage za mwanzo, kuna stage za katikati na stage za mwishoni ili watu muweze kuingia kwenye ndoa. Almost mpaka sasa hivi tumefika kwenye stage za mbeleni, nimeshamvalisha na pete, tumeshatambulishana katika familia.
Yeah.
So ni jambo jema kwenye maisha yangu mimi na kwenye maisha yake yeye, kwa sababu kumpata mtu ambaye unahisi anaweza akaenda sawa na wewe na mkazeeka wote ni ngumu.
Sio kitu kidogo.
Ya, kila mtu anafahamu kwamba kumpata mwenza wa maisha ni kitu kigumu. Watu wanatumia njia nyingi sana kumpata.
Yeah.
Huenda ya kwake aliitumia tu, na mimi nilikuwa natumia ya kwangu ingine, ndio maana tumepatana, lakini ya kwangu labda mlikuwa muifahamu.
Ili tukutane.
But ndio hivyo, tumeshakuwa kitu kimoja na soon tunaenda kufanya ndoa.
Yeah. Yeah. Oh, asante. Mnaona mbele? Nadhani watu wengi mlikuwa kama mlishawahi kufuatilia kipindi cha Hello Mr. Right. Si mshakiona? Yeah, mmoja hapo mimi nilikuwa ni mshiriki. Baada ya kuhangaika sana kwenye mitaani, wanaume wengi walikuwa wananijia. Wanaume wengi walikuwa ambao wanaume walikuwa wananijia wengi ambao hawakizi vigezo vyangu. Wengi walikuwa wananijia wanaume ambao yule Nai anajulikana, Nai hivyo ndio wale wengine wanakuja, wewe si unataka mke, unataka mwanaume, mimi nakuja lakini sina kazi, mimi nakuja japokuwa nilisema mimi ni kigezo chochote, lakini unaangalia mwanaume ambaye angalau kidogo mwenye future ya maisha, umeelewa? Lakini baadaye naishukuru Hello Mr. Right, nimeenda Mr. Right, nimekutana na mwenzangu na mpaka sasa hivi tupo wote, umeelewa? Huyu rafiki yangu Huyu rafiki yangu yuko wapi? Mwambie aingie.
Huyu rafiki yangu anaitwa Gina, ni Miss Global, anaishi America. Umeelewa? Huyu pia ni rafiki yangu, tunakutana hello Mr. Right. Yeah. Mnaweza kuuliza
Maana mimi ndo sina rafiki.
Wewe una rafiki?
Ah, mimi rafiki yangu ni huyu. Wewe ndo rafiki yangu ya Oscar.
Yeah. Ah, marafiki zangu sasa. Kwa hiyo mnaweza mkaniuliza chochote, yani nipo na shauku sana sana because mmeni surprise sana kiukweli. Mmeni surprise. Kwa hiyo mnaweza mkaanza kuuliza maswali kabla sijaendelea. Mwenye swali lolote? Yeah.
Kwanza hongera sana kwa kinachoonekana ni pengine ni ulikitamani na kimetokea.
Asante. Yeah.
Naitwa D-Mike kutoka Dizzim TV.
Thank you.
Natamani sana kufahamu connection ya hawa kutoka nje ya nchi kuwa marafiki zako, ikiwa sisi tulitarajia pengine marafiki zako ni wale ambao yani pengine hata hauna marafiki kiasi ambacho huwezi kupata mchumba kirahisi rahisi, lakini tunaona marafiki zako waliokusindikiza kwenye hiki ambacho wanatuonyesha kwamba kuna jema linakuja ni wa nje ya nchi.
Yeah. Okay.
Connection yako na watu wa nje ya nchi iko vipi kwa hawa ambao uko nao?
Okay, huyu ni rafiki yangu, nimejuana naye miaka 3 iliyopita. Anaitwa Gina, ni Miss Global na anaishi Marekani, lakini huyu ni Mtanzania. Umenielewa? Gina, anza kuongea kidogo.
Kiswahili hapa tena nitajitahidi.
Hujui Kiswahili?
Kwa majina naitwa Gina Ahadi. Mi ni Mkongo ila nimetokea USA. Mi ni Miss Fashion Globe mwaka 2001, si ndio?
Yeah. 2021.
21.
Yeah.
Mimi nimekuja hapa kufanya mambo yangu ya project zangu za kusaidia watoto yatima, za kuvisit mahospital mbalimbali ambazo zinahusika na watoto ambao wameumwa, vitu kama hivyo. Ila support kubwa sana nimeipata kwa Baby Nai ambaye ni rafiki yangu, nimemjua miaka 3. Nimemjua, nimemfahamu.
Umenifahamu miaka 3 iliyopita.
Nimekufahamu miaka 3 iliyopita. Ndio mtu alikuwa ananielekeza twende hivi, twende hivi, twende hivi.
Yeah.
So support yake ni kubwa sana kwenye project zangu ambazo nimekuja kuzifanya hapa Tanzania.
Yeah.
Alafu tukio hili likatokea, nikasema kwa sababu mimi nilikuwa najitahidi kurudi Marekani, na mimi nikasema siwezi kurudi kama sijakamilisha
Yeah.
jambo lako.
Yeah, kufunga ndoa.
Yani jambo lake la kufunga ndoa inabidi niwepo hapa, na ndio maana niko hapo kwa kumsupport.
Yeah, nashukuru.
Sasa turudi kwa Mr. Mr. Huyu nimepitia pitia mitandao, nimegundua ni mtu ambaye anajihusisha na sanaa pia.
Yeah.
Mimi kama sijakosea ni upande wa filamu. Yes. Sawa. Kwa hiyo tukawa tunaona kama maigizo, yani tunaona kama ni kama picha picha hivi. Wanaoweza kuamini kwa moja kwa moja ni wachache. Pengine huko kwenye screen umekosa watu wote, unamtafuta aliyejitangaza.
Okay.
Kitu pengine kilichokuwa ni moja sababu iliyokupelekea moja kwa moja kifanyike na tukaona ni ndoa kweli, sio pengine ni mambo mengine yanayohusishwa na sanaa.
Jibu.
Okay, hata kama mimi ni mwigizaji, hata kama mimi ni mtu wa sanaa, haimaanishi kwamba mimi sihitaji kuwa na mpenzi. Haimaanishi kwamba mimi kuwa kwenye sanaa ndio kwamba wanawake wote wanakuja kwangu na sikosi hata ambaye ninampenda. La. Na mimi pia ninakosa, mimi pia ninapigwa vibuti. So mimi nilikuwa kwenye mahusiano, mahusiano yangu yakavunjika. Sasa kipindi natafuta mahusiano mengine, ndio kipindi nakutana na Baby Nai. Na nimekutana na Baby Nai katika kukaa na kuzungumza. Unajua nimesema kwamba kuna stage mbalimbali mpaka mnafikia hitimisho. Kwenye zile stage za mwanzoni za dating. Dating ni stage za kufahamiana, za kujua huyu anapenda nini, ni naweza nikaenda sawa na huyu. So nikaona mbona ni mwanamke ambaye ananifaa. Kwa hiyo mimi pia nina haki ya kuwa na mpenzi, nina haki ya kuingia kwenye mahusiano. Hata kama ni msanii, hata kama ni mfanyabiashara, hata kama ni nani.
Anyway, sio nijazie. Naweza nikafanya maigizo lakini siwezi kuifanyia maigizo familia yangu. Umeelewa? Na kupitia nyinyi waandishi wa habari, mwezi wa pili naenda kufunga ndoa. Na harusi yetu itakuwa pale Mlimani City na mtahudhuria pia. Umeelewa? So Mimi nilikuwa serious natafuta mwanaume kweli, japokuwa watu walikuwa wanajua kiki, ilikuwa, lakini nilikuwa serious natafuta mume. Lakini mapenzi bwana yanatua sehemu yoyote. Umeelewa? Mahusiano yanatua sehemu yoyote. Nimesema natafuta 20 mpaka
70.
70. Nimepata miaka 30 na 28. Kuna kosa? Ana miaka 38. So 28.
38. Mama. Rudia hicho kipengele.
Ana miaka 28. Umeelewa ya. Kwa hiyo ni mchumba wangu ambaye natarajia kufunga naye ndoa na ni serious. Yeah. Any question? Bonga iko wapi?
Ile pale jina.